Baba Levo anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na Zuchu alichokifanya ameshare picha Baba Levo kwenye peji yake ya Instagram, alafu akaandika happy birthday mwanangu mzuri mzuri, mbunge mtarajiwa wa Kigoma Baba Levo. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na usisikilize maneno ya watu, pua yako ni ndogo mwaya. Baba Levo akaja kucomment ameandika mama yangu mtandike mtoto sasa tena dume. Umeelewa kwamba anataka amzalie Diamond Platnumz mtoto wa kiume. Ni kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna bad vibes kati ya Baba Levo na Zuchu. Naweza kusema imekuwa hiyo on and off. Baba Levo akiwa kuna siku pia akaja kusema ataandika kuhusiana na binti mwenye tatizo la afya ya akili, na alifanya hivyo ikiwa ni muda kidogo umetokea tangu ile issue ya Zuchu na Diamond kwenye ile harusi ya Juma Jux kutokuwa pamoja na vitu vingine itokee. So sasa hivi inaonekana mambo yako vizuri na tayari Baba Levo pia yuko upande wa Zuchu, anamsupport kwa 100%, na ndio maana hata Zuchu pia ameamua kumpost hapa akimuwish happy birthday na kumuita mtoto wake mzuri mzuri. Baba Levo naye anamuita mama yangu. It's funny kiukweli, umri wa Baba Levo ni mkubwa kuliko wa Diamond na Zuchu mwenyewe. Kwa hiyo hela imefanya Diamond apewe heshima ya ubaba, na msaada ambao Diamond Baba Levo amesema mwenyewe ameufanya kwenye maisha yake inamfanya amuone kama baba yake mzazi, baba wa kufikia. Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nilikuwa napitia kwenye sehemu hii ya comments, watu wengi wamecheka sana. MC Garabi kaweka comment, I mean emoji za kucheka hapa. Nimeona mke wa Baba Levo Salma ameandika caption happy birthday to him mume wangu. Mwingine ameandika mama yake Levo Zuhura Nasib. Mwingine ameandika kweli pesa shikamoo toto, jitu zima linakuwa toto kwa kabinti kadogo jamani. Najua haiwahusu ila ndo hivyo tena, sijapenda kiukweli. Hiyo pua imesha nusa idi ya kuchinja. Anyway, subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.